Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema sehemu yoyote ile ya dunia uliopo na unapopata Hatua TV. Nikukaribishe tena na tena katika ukurasa wako pendwa kabisa na murwa unaokujuza updates zote zinazojitokeza duniani. Ni wiki chache nyuma zilizopita nilikujulisha moja kati ya kitu ambacho alikifanya legendary mkubwa kabisa wa muziki nchini Tanzania, nikimaanisha Mr. Two Sugu, ambaye ni karibia amekuwa na nguvu zaidi kwenye tasnia na game ya muziki wa bongo kwa zaidi ya miaka 30. Utakuja ugundua ni kwa namna gani huyu mtu amekuwa na nguvu ya muda mrefu na amesimama katika game kwa kipindi gani. Sasa huyu alishare moja kati ya vitu ambavyo viliwaacha midomo wazi watu wengi sana na hawakuvitarajia. Alishare nyimbo ya Deka ya Harmonize akiwa anaicheza live kabisa ndani akiwa na mke wake, na ilikuwa ni bonge moja la vibe, na aliyamtagi kabisa kwamba unajua kiuhalisia pesa ikiwepo, anasema mapenzi, pesa haiwezi kununua furaha, lakini ikiwepo trust me kunakuwa na karadha fulani hivi ka kufurahia sana mapenzi. Katika video hiyo alimsifia na kumpongeza sana Harmonize kwa ubunifu, lakini pia alimpa pongezi kutokana na kile ambacho yeye anakiamini kwamba ni hali ya utulivu, lakini pia nguvu kubwa aliyoitumia katika uwekezaji na kutengeneza ngoma kali kama hiyo. So alisema ni mashairi ambayo mtu ukiwa na pesa utafurahia. Hakuna kitu kizuri kama ukiwa na hela alafu ukawa na mapenzi. Anasema ni kitu ambacho kinaongeza sana furaha kwenye mahusiano pindi ambapo kinapokuwepo. So Harmonize aliiona ile na akaonyesha ni kwa namna gani amekuwa tunasema ni ile kwamba kikusifia mtu mzima unahisi ni kwa namna gani heshima umeibeba. Na mwamba yeye mwenyewe Taita himself, bwana Sugu Mr. Two mwenyewe aliona kabisa kwamba of course Makonde anahitaji kupongezwa na anatakiwa kupewa pongezi kubwa sana. Sasa amerudi tena na ngoma yake kali kabisa inayoitwa kwa sasa inayotamba zaidi mtandaoni bana, baada ya Taita ambayo of course ilifanya vizuri zaidi, lakini sasa hizi amekuja na Mtiti ambayo yuko na mkongwe mwenzie Stara Thomas, bonge moja la goma, video kali. Na saizi na alishaandika kabisa Sugu kwamba ameimba nyimbo nyingi sana za kuwasemea wananchi, karibia album za kutosha nyingi, miaka 30 kwenye game, album kama 20 hivi nyingi akiwasemea wananchi na stuff kama hizo. Lakini saizi amerudi tena upya, anasema kwa sasa ni mwendo wa kujigamba na kujivunia vile vitu alivyovikusanya. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram naelewa amerudisha fadhila. Wanasema kijana yoyote ambaye anatambua thamani anayopendwa, anayopewa, akitambua ni kwa kiasi gani anapendwa, basi ni rahisi zaidi ama ni ishara kubwa sana ya kurudisha ile shukrani kwa watu husika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, unaijua Mtiti wewe? Unaujua Mtiti wewe? Anasema my favorite the real Jongwe, akimaanisha Mr. Two Sugu mwenyewe. Alafu akamtag na Stara Thomas akasema usisahau kwamba walianza kuimba kabla hujafikiria muziki and they still go with time. Umeona kwamba ni watu ambao walishaanza muziki muda mrefu kabisa. Ameweka kwamba kuna favorite queen and king pale, au mfalme akiwa ni Taita mwenyewe bwana Jongwe, alafu queen akisimama Stara Thomas. Tunafahamu wa watu wakikaa kwenye ngoma moja inakuwa ni mauaji ya kupita kawaida, yani bonge moja la muziki huwa unatoka. Na walishafanya ngoma moja ambayo hata katika anniversary ya miaka yake 30 Sugu ya kuwa kwenye game aliperform live na Stara Thomas. Sasa Harmonize ameonyesha zaidi kwamba Mtiti akaishia linki pale ya YouTube ambao nyimbo hiyo inapatikana ikiwa ni ya bwana Jongwe pamoja na Stara Thomas, nikimaanisha Mr. Two Sugu pamoja na Stara Thomas, project yake mpya ambayo inaitwa Mtiti. Alafu pia akasema kwamba usisahau kwamba walianza kuimba mziki kabla hata hujafikiria muziki and they still go with time, kwamba bado wanabadilika na wanaendana na muda. Na mimi hapa naweza nikaongezea neno kidogo, kwa mfano kwamba naweza nikasema bwana Jongwe alianza mziki ama kina Stara Thomas walianza muziki kipindi ambacho hata wengine hawajazaliwa. Miaka 30 kwenye game si kitu kidogo, ni umri wa watu kibao, wengine hata hatujazaliwa kabisa, lakini mwamba alikuwa anafanya mziki mkali na ngoma kali zikawa zinaenda. Lakini pia watu waliopo kwenye market wanamkumbuka Sugu kwamba ni miongoni mwa watu wabishi wa mapema kabisa walioanza kufanya muziki ili uwaingizie pesa. Ni watu ambao walianza kubadilisha ile mandhari ama ile tafsiri ya kwamba muziki basi ni kwa ajili ya burudani tu, kufurahi na mambo kadha wa kadha, na wakaileta kwenye tafsiri ya kwamba muziki unatakiwa umuingizie mtu pesa, mtu anatakiwa afanye muziki huku anaingiza hela. Akina Sugu ndio watu ambao wamekuja kubadilisha. Sugu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na wanaharakati kuzunguka na cassette, kuzunguka na zile tape zao, mtu anaenda kuuza mtaani. Lakini pia kwa muhindi anazinguana mpaka kupambana kutafuta soko lake mwenyewe. So alichokizungumza Harmonize ni wazi kabisa kwamba ni wakongwe ambao wanahitaji heshima kubwa, lakini pia wanatakiwa kuthaminiwa kupita kawaida katika muziki wetu huu wa Tanzania, kwa sababu ni wale ambao walichonga barabara mpaka tukafikia hapa tulipo. Kila kitu kina waasisi, kila kitu kina heshima, lakini pia kina wakongwe. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni tu. Hivyo wazee lazima tuwaheshimu, lakini pia waliotutangulia lazima tuwape heshima yao. Katika upande wa rap game nchini Tanzania, Sugu anapewa heshima kubwa sana kwa sababu wanaamini ni miongoni mwa watu wachache sana ambao walijitahidi kupambana na kupambania kwa kiwango kikubwa sana mziki wetu wa rap kufika papa ulipo, hip hop kwa ujumla na harakati nyingi za mtaani. So Harmonize akija kutoa shout out kwa mtu kama Sugu, kwa mandhari kama hii, ni lazima watu wapokee na waonyeshe ni kwa namna gani wamependezwa na alichokifanya. Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza sana ni kutoa appreciation. Kwa mfano Sugu ali appreciate kile ambacho Makonde amekifanya. Vivyo hivyo anakuja naye Makonde sasa saizi ni kama anarudisha fadhila kwa kaka yake kwa kile alichokifanya. Kaka yake na dada yake Stara Thomas ni watu ambao wamefanya ngoma muda mrefu, na ni ngoma ambazo ni kali kabisa. Umeona, kwa mfano alifanya naye Sugu anasema najua mama ile sema nini, alisema dawa ya jeuri ni kiburi, kwamba hawajui kitu gani ninachokupa na mambo kadha kadha. Bonge moja la ngoma Stara Thomas tunamfahamu akikaa kwenye chorus hakuna jambo linaloharibika. Lakini pia Deka ni miongoni mwa ngoma ambayo watu wengi wanaofurahia mahusiano basi huwa wanaipenda, hasa watoto wa kike, kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ambayo iko upande wao sana. Na ni nyimbo ambayo watoto wa kiume tunasisitizwa kuwadekeza wapenzi wetu, tunasisitizwa kuwafanyia vitu vya msingi na muhimu zaidi wapenzi wetu, tukisahau kwamba na wao wenyewe wanatakiwa kutufanyia baadhi ya mambo bana, kitu ambacho kiuhalisia watoto wa kiume ni kama tunaumia hapo bwana, kwa sababu hatuna mtetezi tena. Ni issue ambayo kiuhalisia inawabeba sana wao. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, lakini pia tuambie unajisikiaje kuona mtu mkongwe kama Sugu anampa pongezi Harmonize, lakini mwamba naye Harmonize anaonyesha fadhila na kulipa kile ambacho mkubwa amekifanya ama mtangulizi wake amekifanya. Maoni yako ni muhimu zaidi na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kubonyeza alama ya kengele, huku ukishare na ndugu jamaa na rafiki na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Ciao.